Kuna hili unaweza kuliweka sawa. Kwanza tuanze na la KMC, I mean la Coastal Union. Pia wanaotumia uwanja wa KMC kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa maana hiyo wamecheza mechi nyingi na wameweza kumaster kwa kiasi fulani. Lakini pia kuhusu issue ya Elie Mpanzu, watu wengi nimeona hoja zinaandikwa, mashabiki wa Simba pia wanauliza, mlimsajili kabla, kwa maana atakuwa anacheza ni sehemu ya ligi kuu ama ni mchezaji tu kwenda kucheza kwenye kombe la shirikisho kama utaratibu ambavyo upo hivi sasa?
Kwanza niseme kitu kimoja muhimu. Wanasimba, tusijiingize kwenye pressure ya Elie Mpanzu. Kwanza tushukuru tumefanikiwa kumsajili Elie Mpanzu. Haikuwa rahisi hata kidogo. Ni katika usajili ambao tumetumia nguvu kubwa sana kumsajili kwa mchezaji. Na vita ilikuwa ni kubwa, of course. Vita ilikuwa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa mno. Ni kubwa sana baba. Tumepambana mno na ndio maana umeweza kuona mpaka dirisha la usajili linafungwa tarehe 31 August bado tulikuwa hatujamaliza dili la Elie Mpanzu. Tumemfukuzia almost miezi 4, tumekuja kumpata sasa. Kwa hiyo wanasimba wao cha kwanza wanachopaswa kufanya ni kufurahia na kuwapongeza viongozi wao kwa kufanikisha dili la Mpanzu. Kwa sababu kama viongozi wetu wangekuwa nyonde nyonde na wangekuwa watu wa kukata tamaa, tungemkosa Elie Mpanzu. Lakini kwa sababu walidhamiria ubaya ubwela, hatimaye tukampata Elie Mpanzu. Kwa hiyo jambo la kwanza limekamilika. Jambo la pili ambalo ni swali la kila mwanasimba, atacheza lini? Atacheza mashindano gani? Hili ni waombe wanasimba wawaachie viongozi wao. Wawaachie viongozi wao wakamilishe kazi. Na naamini wanasimba wanawaamini viongozi wao. Kwa hiyo wawaachie viongozi wao wakamilishe kazi. Wamefanya kazi kubwa ya kumsajili, kazi iliyobaki ya kikanuni ya kucheza hiyo nayo itamalizika muda si mrefu. Na kwa nini wasijitie pressure? Kwa sababu timu yetu imeshacheza mechi kadhaa na imecheza vizuri na imeshinda michezo yote. Kwa hiyo huna sababu ya kuanza sasa Mpanzu, Mpanzu, sasa atacheza Mpanzu, aya Mpanzu. No, you just relax. Muda ukifika atacheza, sababu timu tuliyokuwa nao ni bora sana, inaweza ikashinda kila mchezo bila hata uwepo wa Elie Mpanzu. Hatukatai ya kwamba Elie Mpanzu anakuja kuboresha vitu ndani ya timu yetu, lakini hatupaswi kujitia pressure sasa anacheza sasa sana. Sisi tu relax, muda ukifika watamuona, sababu tulikotoka ni kugumu zaidi kuliko tunakoelekea. Kwa hiyo wanasimba wa relax, wafurahie, Mpanzu ni mali yetu. Hilo ni jambo muhimu sana. He is very happy. Yaani wenyewe wafurahie kwamba tumempata Mpanzu. Kucheza ni atacheza tu muda ukifika.
Hali yake mazoezini jana ilikuwaje siku ya kwanza?
Jana ilikuwa hatari kaka, mpaka mipira ilikuwa inafurahia kupigwa na Mpanzu. Nakwambia, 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 nakwambia. Yaani akipiga mpira pa, unaosikia mpira wenyewe unafurahi kwamba yes, huu mpira nimepigwa mimi na Mpanzu. This is the boy Mpanzu. Mpira unasikia raha. Kusema kweli ni furaha kubwa sana kwa Simba Sports Club kumpata mchezaji wa aina yake, na hii inaonyesha ni kwa namna gani tuna ambitious. Hivi ambitious kwa Kiswahili nini?
Ni malengo au
Malengo. Umo. Oxford.
unaongea sana kizungu siku hizi sema.
Oxford. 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 Sasa Mpanzu ukimtazama umri wake miaka 22, maana yake ni malengo tuliyokuwa nao Simba ya kutengeneza Simba ya vijana wadogo wenye uwezo mkubwa, na ndio maana tukapambana tuwezavyo kumchukua Mpanzu. Mpanzu maana yake anakuja kuungana na Ateba mwenye miaka 24. Mpanzu anakuja kuungana na Ahoua mwenye miaka 21. Mpanzu anaungana na Debora Fernandes Mavambo mwenye miaka 23. Mpanzu anaungana na Kagoma mwenye miaka 22. Mpanzu anakwenda kuungana na Ladack Chasambi mwenye miaka 13. Mpanzu anakwenda, msicheke, Chasambi mdogo mno, anakula tu vizuri. Mpanzu anakwenda kuungana na Joshua Mutale Mwenye miaka 22. Kwa hiyo ni project tuliyokuwa nayo Simba Sports Club ya kuchukua vijana wadogo wenye uwezo mkubwa ambao watakuja kuisaidia Simba Sports Club. Na ndio maana tukasema huyu iwe iwavyo lazima tumpate aje Unyamani kuja kuisaidia na kuiendeleza Simba Sports Club. Kwa hiyo wana Simba wawe na amani, mali tunaimiliki sisi hivi sasa.
Ahmed, kuna shabiki.